Majukumu ya Tume ya Nguvu za Atomiki Tanzania ni kuhakikisha kwamba tunadhibiti matumizi salama ya mionzi na kwamba pia tunahamasisha matumizi salama ya teknolojia na sayansi ya nyuklia. Na tangu awamu ya tano ya serikali iliyopo madarakani inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, tumepata mafanikio mengi mengi tu sana. Kwanza kabisa tumeongeza kasi ya utoaji wa vibali vyetu au tunaviita radioactivity analysis certificate. Kwa Kiswahili fasaha tunaweza kusema vyeti vya uchunguzi wa mionzi, na hili swala linagusa wafanyabiashara kwa ujumla, na kwamba pale mwanzoni uchakataji wa vibali hivi vilikuwa vinachukua zaidi ya siku 7, lakini sasa hivi kuanzia Januari mpaka Disemba hii tunavyoongea, zaidi ya asilimia 93 ya vibali vinatoka ndani ya siku moja, na hili limerahisisha sana na kuboresha sana mazingira ya ufanyaji biashara. Fanikio lingine linalohusiana na hilo, tunaenda sasa kwenye uchakataji wa vibali vyetu kwa kutumia mtandao. Tayari tumeshakwisha kuanza na kuna wafanyabiashara ambao tayari tumeshakwisha wakaribisha kwanza kutumia mfumo huo. Bado hatujaanza kwa wote kwa sababu tuliamua tuende taratibu ili kama kuna mapungufu ya hapa na pale ya mfumo tuweze kuyarekebisha kabla ya watu wote kuanza kutumia. Kwa hiyo ukienda kwenye tovuti yetu ambayo ni www.taec.go.tz utakuta pale kuna sehemu ambayo imeandikwa huduma kwa mtandao. Ukibonyeza pale basi unaweza ukapata huduma zetu kwa njia ya mtandao na tunakuhudumia. Kwa sasa hivi tunawatia moyo wafanyabiashara kwa kweli waanze kutumia huo mfumo ili kusudi wasisumbuke tena kuja kuchukua vibali au kusubiri kutumiwa kwa njia ya barua pepe, kwa sababu ukitumia mtandao wetu kupata huduma hiyo, maanake ni kwamba unaweza ukachakata ukapakua mwenyewe kutoka kwenye tovuti na ukakipata kibali. Na kuongeza kasi ya kutoa vibali imechangiwa na mambo mengine mengi ambayo nayo tunayaita ni mafanikio. Kwa mfano, tumeendelea kufungua na kuongeza ofisi zetu mbalimbali katika maeneo ya mipakani na katika kanda zetu, na mpaka sasa hivi tuna ofisi 22. Tuna ofisi katika hizo zipo za kanda tatu, yaani kule Zanzibar, Dar es Salaam pamoja na Mwanza, lakini pia tunazo zingine mipakani na maeneo mengine kama Mtwara, Kilambo, Mtambaswara, Kasumulu, Tunduma, Kabanga, Rusumo, Tarakea, Holili, Horohoro, Namanga, Sirari. Na katika kufungua hizi ofisi zinasaidia sana kuwahudumia Watanzania ili kusudi wasisumbuke kuja kutufuata hapa Arusha. Kwa hiyo tunapoongea hakuna tena ile swala la kwamba kila kitu lazima kifanyike Arusha, kwa sababu mtu akienda Mtwara pale anapata huduma, mtu akienda Tanga pale anapata huduma, mtu akienda Rusumo pale anapata huduma, mtu akiwa pale Mwanza anapata huduma, mtu akiwa pale Mtukula anapata huduma na maeneo mengine yote ambayo nimekwisha kuyataja. Fanikio lingine sasa, kufungua ofisi ni jambo jingine, lakini vitendea kazi tumehakikisha kwamba Ofisi zetu zina vitendea kazi na kwamba sampuli tunaweza sasa tukaiangalia kama ni hatarishi au sio hatarishi bila hata kusafirishwa kuja Arusha. Tumekamilisha ujenzi wa maabara awamu ya kwanza ambayo ilizinduliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa alituelekeza, na maelekezo hayo tayari tumekwisha kuyatekeleza na tunaendelea kuyatekeleza. Moja ilikuwa ni kuanza ujenzi wa awamu ya pili mara moja, na tayari mkandarasi amekwisha kuanza na anaendelea na ujenzi, na kwa kweli hatua inaendelea vizuri. Na jingine ambalo alituagiza Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kuhakikisha kwamba tunaanzisha michakato ya ujenzi wa maabara katika kanda zetu, na kanda ambazo sasa hivi tumezipa kipaumbele na tayari tumeshakwisha kupata viwanja. Dar es Salaam tayari tuna kiwanja, Dodoma tayari tuna kiwanja, Mwanza tayari tuna kiwanja na Zanzibar tayari tuna kiwanja. Na sasa hivi tunafuatilia uwezekano wa kupata kiwanja kule kwenye nyanda za juu kusini Mbeya, ambako nako mchakato unaendelea vizuri. Kwa hiyo maagizo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ya kuhakikisha kwamba tunajenga maabara hizi tumekwisha kuanza kutekeleza, na tayari tunapoongea hivi tuna Chuo Kikuu cha Ardhi tumekiomba na tumesaini mkataba sasa waanze kuchora majengo ya maabara za kanda, ambapo wakisha kukamilisha ujenzi unaanza mara moja. Shirikisho la Wafanyakazi Tanzania TUCTA limetupa tuzo ya kuwa mwajiri bora Tanzania mwaka 2019. Kwa kweli tunashukuru sana kwa TUCTA kwa kututambua katika suala hili, na kwamba tunajivunia kwa kweli mafanikio haya makubwa ambayo kwa kweli bila watumishi wa TAEC isingekuwa inawezekana kuyapata. Na kwa mwaka wa fedha tu uliopita, kwa mfano, katika mpango kazi ambao tulikuwa tunao ambao ulipitishwa na vyombo vyote vya maamuzi, tulitekeleza kwa 150%. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba tulivuka lengo. Badala ya kutekeleza 100% tulitekeleza kwa 150%. Hongera sana kwa serikali ya awamu ya tano ambayo imetufanya tujipange vizuri na kuhakikisha kwamba kazi inapigwa vizuri na inaendelea vizuri. Na kwa sababu hiyo, mkaguzi mkuu na mdhibiti wa hesabu za serikali naye anaendelea kutupa hati safi mwaka hadi mwaka, kwa sababu ya kutambua kazi nzuri ambayo tunaitekeleza. Tumefanikiwa pia kukarabati majengo ambayo yalikuwa tayari yamekuwa na hali mbaya sana. Kwa mfano hapa Arusha, majengo yote yamekarabatiwa na mengine ukarabati ndio unaendelea kumalizika. Lakini pia katika kukarabati majengo na katika ofisi ambazo ni tayari nimekwisha kuzitaja, tunahakikisha kwamba zina hali nzuri. Na la mwisho ni lile la kuimarisha usalama wa mionzi. Katika kuimarisha usalama wa mionzi tumehakikisha kwamba tuna kaguzi kila mwaka, tunapita kwenye sehemu ambazo wanatumia mionzi, kwa mfano migodini, hospitalini, viwanda. Mfano mwaka wa fedha uliopita tumekagua migodi 6 na kugundua kwamba hali kule iko vizuri. Na kwa mwaka huu wa fedha tayari tumekwisha kukagua mgodi mmoja. Lakini pia katika vituo ambavyo wanatumia vifaa vya mionzi tulikagua vituo 664, na kwamba wale ambao tulikuta wanatumia vifaa vya mionzi Holela holela, kwa kweli tulichukua hatua za kisheria ikiwa pamoja na kuwafungia kusudi wasiendelee na kuhatarisha usalama wa mionzi kwa Watanzania. Kwa hiyo tutaendelea kuhakikisha kwamba usalama wa mionzi unabaki kuwa imara siku zote.